ومن الفوائد، na miongoni mwa faida التي نستفيد من هذه الكلام، نزل القرآن مفرقا, imeteremshwa hii Qur'an kidogo kidogo na haijateremshwa kwa mkupuo mmoja. Lifadhhi almubtilin, kwa lengo la kuwafedhehesha watu wa batili, min almushrikina walkafirina walmunafiqin, kutokana washirikina, makafiri na wanafiki. Kaqaulihi ta'ala fi fadhhi almunafiqin, kama vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwafedhehesha wanafiki, sayahlifuna billah, na watamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, watamwapia Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako ya Muhammad. Sayahlifuna billahi lakum, watamwapia Allah subhanahu wa ta'ala mbele yenu hawa wanafiki. Idha nqalabtum ilayhim, pale mtakaporudi kwao, mtakaporejea kwao kutoka vitani. Litu'ridu anhum, watatoa hilo viapo, wakitoa udhuru kwamba wao hawakuja vitani kwa sababu walikuwa na udhuru kadha kadha, huku wakitoa viapo ili nyinyi muachilie mbali, msiwafanye kitu. Fa'ridhu anhum, basi nanyi waachilieni mbali, wala msiwazingatie kwa chochote kile. Ai, anakusudia Allah kama anavyosema la tubikhuhum, la tubikhuhum, la tubikhuhum, msiwafanye, msiwatie ubaya, wala tajliduhum, wala msiwapige mijeledi, au taktuluhum, au msiwaue. Innahum rijis, hakika hao ni uchafu tu. Ai innahum qadharun khubatha, wao ni uchafu kutupilia mbali huko. Laisu bi ahli li an yubala bihim, na wala si watu kuzingatiwa. Walaysa at-tawbikh wal-uquba, walaysa at-tawbikh wal-uqubatu mufidan fihim, na kuwatia ubaya na kuadhibu si jambo lenye kutoa faida kwa wao. Watakfihim uqubatu jahannama, na inawatosheleza wao adhabu ya moto jahannam, jazaan bima kanu yaksibun, yakiwa ni malipo juu ya yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa aya hii imewafedhehesha wanafiki. Wao hawakuenda katika vita, wao hawakuenda katika jihad, kupigana jihad, lakini Mtume alayhi salam na masahaba zake wakiwa vitani, wao huko wanajipanga kwamba wakirudi sisi tutatoa udhuru, hapa viapo ili watu waamini. Kwa hiyo kabla hawajafika muda wao kutoa udhuru wao, wakakuta Qur'ani imeshawatangulia tayari, imeshabainisha hali zao na nia zao walizokuwa nazo. Allahu akbar. Kwa hiyo wakawa wamefedheheka wanafiki, kumbe tushajulikana bwana. Tayib. Lakini vile vile mfano mwingine katika kuwafedhehesha watu wa batil, kwamba aya za Qur'an zilikuwa zinateremka kidogo kidogo na si kwa mkupuo mmoja, kwa lengo la kuwafedhehesha watu wa batil.